Hai, kuna hii story tuliongea, tulisema tutaongea. Nikamwambia nitawaletea story. Na ni lazima kama huna nguvu utie mwenzako nguvu. Naona mambo zile unaona kama haziwezekani hii dunia zinawezekana. Na ukisikia mtu ananyorosewa kidole, usimnyoroshe kidole kwa sababu haujui mahali ametoka. Haujui shida amepitia. Haujui machozi amelia. So tafadhalini kwa kila mtu. Ni vizuri, na ni vizuri nitasema vizuri tena. Ukiwapata mtu ananyoroshea, anarushiwa mawe, usirushe mawe kama hujui shida mahali imetoka. Wewe pita enda zako. Kwa sababu kila mtu anaweza akakukalisha chini akwambie mahali ametoka. Ulie machozi ama umhurumie ama uone by the way huyu mtu ametoka mahali. Mi nimetoka Murang'a, Kangema, Githiga. Na nikijipata nilipata nikiwa wazazi wawili, Catherine na Charles. After kukaa nikajipata tena niko na mzazi mmoja. Lakini baba ndiye aliaga, tukaachwa na mama. Wakati mama tuliachwa, si unajua kawaida watu wa Murang'a kwanza hawatakagi kuona mtu juu ya masaba. Mimi sijui kaa ni kurogwa watu wa Murang'a wamerogwa na masaba. Though ni Wakikuyu I think. Sijui ni Wakikuyu tu, hebu mniambie kaa ni kila mahali kuko hivyo. Juu ni kama saba ni kama uhai wa mtu. In fact saba ni kaa inaweza kafanya utoe uhai mtu uhai juu ya saba. Hizo ni zile vitu hatufai kuziekelea sana hii duniani kwa sababu Mungu ndio first. Ukiweka Mungu first, hizi vitu zingine unaonanga ni nothing. Hata ukuwe na nini, ukuwe na nini, ukiwa na Mungu uko sawa. Bora ukuwe na Mungu, huwezi ukaona kama hiyo saba ni kitu kubwa kuliko uhai wa mtu. Kwa sababu kunitoa uhai juu ya saba, ama unaweza ukauza sister yako juu ya saba. Ndio asipate saba kwenyu, ama watoto wake wasipate saba. Si uachane na yeye na umpe mahali ajenge akae tu hapo, na usimpe mahali kitu ingine. Ni kitu ilifanyika tukiwa wadogo. My dear, mamangu alirudi kwao, na pia wacha nikuambie, si ni kwao juu huko ndiko kwao sasa, lakini hana wazazi. Mamangu naye wazazi wake waliaga akiwa mdogo, sasa mama yake juu alikuwa ndiye alikuwa anawalea. Waliaga akiwa mdogo mama yake. Wakati aliaga mamangu hakuwa na mtu wa kumhusika. Mamangu alikuwa analelewa kwa wenyewe. Akiniambia story. Alikuwa analala mahali kwa mtu, kwa mama mwingine, lakini watoto wakifika usiku wanamchapa sana hadi anatorokea kwa dirisha, analala hapo nyuma ya nyumba hadi asubuhi. Na anasaidia huo mama kazi hadi akampeleka shule. Wakati unaona mtoto mdogo akiteseka, ni vizuri. Kama uko na uwezo, unaweza ukamsaidia. Na ni vizuri sana ukiona mtoto hata kama ni familia yenu anateseka, na uko na kauwezo kadogo, msikilie. Na usikubali kuona mtoto wa familia yenu anateseka. Ama usikie anachapangwa kichapo ingine ya kifo. Saidieni watoto wadogo. Si poa kuharibu maisha ya mtoto mdogo kwa sababu hujui kesho yake atakuwa nini. Maybe utamsaidia leo, kesho atakusaidia zaidi. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunajifunza kusaidiana. Kwa hivyo mamangu alijipata tu akiwa peke yake. So brother yake ndiye ako kwa ile saba yao. Lakini wakati alirudi kwao, naye brother yake sasa, unajua mamangu ako na watoto. Unajua watu na masaba ni wabaya. Wakamtafutia bwana. Alimtafutia wakiwa wazee watatu. Nikiwa mdogo siwezi nikasahau. Walikuwa na jamaa mwingine anaitwa Konya na mwingine anaitwa Wasama. Watu wangapi? Mtafutia bwana. Ule mtu alitafutiwa, my dear, hapo shida ndio iliingililia. He? Na kina dada tuongee ukweli. He, ni vizuri pia ukienda kuolewa mahali, unaangalia watoto wenye umeolewa na wao.
Usikubali wateseke. Kama unaona ni watateseka, enda ukakule na wao sinda. Hakuna kitu mzuri kama mama unakaa na watoto wako, hata kama mnalala njaa na wako na amani. Kwa sababu wakati tulienda pale, mahali pale hakukuanga na amani. Sisi hata usiku ilikuwa inafika tunaambia Mungu ni wewe na sisi. Umeshinda kufanya kazi siku mzima, sisi hatukuanga tunajuanga kucheza kama watoto wengine. Juu lazima ufanye kazi, hatujui Sunday ama Monday, hatujui Christmas ni nini sisi. Sisi manguo ilikuwa ni kupewa na watu. Unaona? Kwa sababu hatuwezi tukua hatuna mtu wa kutununulia. Unaona? Tuliteseka pale sana. Vita ilikuwa ya kifo. My friend, tulikuwa tunaenda tunatafuta mahali tunafanya kazi kwa mashamba ya watu, wanatupea kazi. Mi acha nikuambie, kwa Wakikuyu wanajua hii language, sijui tutaita aje. Gucimbira thangari. Niĩ ndĩ kairĩtu kanini 10 years, 11 years, nilikuwanga najua hiyo kazi ya gucimbira thangari. Sijui nitaielezea aje. Ile kuchimbia ile kanini, kale kakitu unakaendeanga mpaka chini na homa. Tulikuwa tunajua, mimi nilikuwanga najua kukatoa nikiwa kasichana kandogo. Nikiwa 10 years nilikuwa najua kubeba mitungi ya 20 liters mbili. 20 liters mbili. Lakini nikiwaambia hii story mnaweza mkafikiria ni uongo. Lakini mkitaka kujua zaidi mnaweza mkaenda mahali panaitwa Kanyenyaini Ngoini. Hapo story utaipata vizuri sana ya vile tulikulishwa sinda na mtu. Lakini ule mtu ni muuaji, hatukuwa tunajua. Acha niwaambie masinda yenye tulipitia kwa hiyo mboma. Ukitaka kusikiza story ya kuendelea hii story, ucomment useme unataka next, nitakuletea hiyo story yote, kwa sababu hii story ni kubwa sana na ni ya uchungu sana, uchungu sana. Unaenda unafanya kazi kwa mtu kibarua, huyu mtu anakuja anachukua pesa yote, anachukua pesa yote, anaenda anakunywa bangi na anakunywa pombe na akona kilemba kwa kichwa. Ukisahau ni Mokorino, ni Mokorino akona kitambaa kwa kichwa, lakini hizo vitu zote anatumia. Kitu kama saa 4 ya usiku tulikuwa tunaamshwa tunaendea bangi mbali sana, tunaenda kumnunulia mbali sana, kuendea bangi. Sisi baba yetu hakuanga anavuta bangi, lakini kwa hiyo boma kuna vutwa bangi na huko ndiko kuna wakofi kwa sababu wako na kilemba. Na hatuna amani. Usisahau tumeshinda kufanya kazi kwa mtu na hakuna chakula ya kukula jioni. Unalala njaa. Kesho unaenda shule, kama kuna shule unaenda. Saa zingine unafukuzwa juu hakuna school fees. Ukienda shule hauna chakula, na shule hiyo time ulikuwa unafukuzwa kama huna chakula. Sasa tulikuwa tunatafuta kambakuli, unaweka mawe na unafunika. Teacher akienda asikie, anasikia kuna kakitu. Sasa kuna time tulikuwa tunaenda parade na zile dishes. Una change, unachukua kaa yako ilikuwa ya yellow, unachukua yako na kuwekea ile yangu hapo, kazi zinafanana. So ukienda kukula utapata ni mawe. Lakini sasa na mimi nikienda kukula nitapata ni chakula. Nilifanya hivyo juu ya njaa. Tulikuwa na njaa sana sana sana. Tulipitia uchungu sana. Mimi kwanza Kiswahili, mimi na sister yangu wawili. Mmoja ni late ameaga, lakini hajaaga na njia ya mzuri. Pia alichomwa kwa nyumba. So tulipitia uchungu sana sana. Ukisikia mtu, ukiona mtu hajafanya kitu ama umuone kama mjinga, wachana na yeye kwa sababu hujui mahali huyo mtu ametoka. Na tafadhali mtu anateseka akiwa mkubwa juu uko na akili kuliko kutesa mtoto mdogo, ama ukiwa mdogo kuteseka. Hiyo kitu inaumanga sana. Next nitawawekea hiyo video ingine, nitawawekea saa